Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Bongo Media 1. Iliyo wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Kama leo umeziba mapengo, upendo upendo, bora wala zengo azeni mkango sengo, maana ni mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chanda chema pete na kutunza namba moja wote waburuza na umesha hizima. Yeba. Oka, oka, oka.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, na leo kutokea hapa Bongo Media 1 niko na H Lema, moja ya presenter ambaye mara kadhaa nimekuwa nikijadili naye mambo kadha kadha kuhusiana na entertainment ambayo inapatikana kwenye ardhi hii ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Na leo kutokea hapa Bongo Media 1 tuna discuss kuhusiana na international collaboration ambazo msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava amehusishwa mara kadhaa kufanya kazi na wasanii kutokea nchini Marekani. E bana, kwa wale mashabiki wa msanii Alikiba ni kwamba miezi kadhaa iliyopita msanii Alikiba amehusishwa kufanya kazi na wasanii mbalimbali kutokea nchini Marekani. Miongoni mwa wasanii ambao msanii Alikiba amehusishwa kufanya nao kazi ni pamoja na msanii Drake kutokea nchini Marekani. E bana, kama unakumbuka mwanadada Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram miezi kadhaa iliyopita alitusanua kwamba kuna kazi ambayo msanii Alikiba amefanya na msanii Drake na Wena Anytime ikaweza kudropishwa kwenye ardhi hii ya plus 255. Lakini pia Alikiba amehusishwa kufanya kazi na msanii Justinbieber kutokea nchini Marekani, na hii ilikuwa moja story kubwa ambayo ilipopu sana kwenye mitandao ya kijamii na ili trending sana na watu kuanza kukamka wakula kwamba huenda anytime Alikiba akaachia ngoma hiyo ambayo humo ndani itasikika sauti ya msanii Justinbieber kutokea nchini Marekani. Lakini pia Alikiba amehusishwa kufanya kazi na mwanadada Rihanna kutokea nchini Marekani, na kuna time ambapo tuliona baadhi ya picha ambazo zinamuonesha msanii Rihanna akiwa visiwani Zanzibar na watu kuanza kuhusisha kwamba huenda msanii Alikiba kwamba alikuwa location akishuti video ambayo humo ndani amemshirikisha mwanadada Rihanna. Sasa hizo zote zilikuwa ni rumors ambazo mashabiki wengi wa msanii Alikiba walikamka wakula kusubiri, na hata ngoma ya Sohot ambapo imetoka siku za karibuni ikiwa na one week, wengi wao walifikiria kwamba itakuwa ni international collaboration, lakini pia time ambapo ngoma ile ilivyokuwa imeachiwa wengi wao wakakuta kwamba ni ngoma ambayo sio collaboration. Sasa siku za karibuni tumemwona msanii Ne-Yo kutokea nchini Marekani akimfollow msanii Alikiba. Bana H Lema, wewe ni mdau mkubwa ambao umekuwa ukimfuatilia Alikiba sana kwa kipindi cha muda mrefu sana, na umekuwa sio tu Alikiba, wasanii wengi wa muziki huu wa Bongo Flava umekuwa ukiwafuatilia kwa ukaribu zaidi. Cha kwanza ningependa kwanza tuweze kujadili kuhusiana na issue ya msanii Ne-Yo kutokea nchini Marekani kumfollow msanii Alikiba. Kwanza wewe binafsi, kwanza hicho kitendo unakionaje?
Ni kitendo kikubwa, ni jambo kubwa sana. Kwanza nashukuru sana kuwa hapa kama kawaida Bongo Media 1.
Okay.
Ne-Yo naweza kumzungumzia kwanza, ni mzungumza na Ne-Yo. Ni msanii ambaye nakumbuka kipindi kile anatoa So Sick au Mad kipindi kile 2005, yuko kwenye game zaidi ya miaka 15 sasa.
Okay.
Ana picha yake moja hivi nadhani ni movie lakini ni musical. Inaitwa nadhani ni Step Up High Water, iko nadhani sio ni Netflix au whatever. Na inafanya vizuri sana, ambayo inahusika sana sana masuala ya kudance pamoja na kuimba. Kwa kweli kitendo cha Ne-Yo kumfollow Alikiba, mimi siwezi nikasema kwamba ni just coincidence kwamba tu amependa tu kazi zake afa akamfollow. It doesn't work like that. Ne-Yo kitendo cha msanii yoyote mkubwa kuweza kumfollow msanii mwingine, mimi nadhani wao kuna jambo liko nyuma ya pazia. Kwa hiyo uwezekano wa collaboration ya wasanii wa nje Marekani sasa hivi nahisi unaweza ukawa unatimia kwa asilimia kubwa zaidi kama nilivyokuwa nafikiria mara ya kwanza. Nilianza kuhisi kwamba Alikiba kuna uwezekano, ndio alishafanya kazi na kina R. Kelly nakumbuka kwenye ile 18 ngoma yao ile Sound of Victory. Na pia nimeona kwamba Ne-Yo Kumfollow Alikiba, afu Alikiba hajamfollow hata mtu mmoja. Umenipata vizuri?
Okay.
Ni kabisa kwamba jamaa ndo mwenye hamu ya kufanya kazi na Alikiba.
Okay.
Umenipata?
Okay.
Naweza nikasema uwezekano huo ni mkubwa kwa Kiba kufanya kazi na Ne-Yo.
Okay. Okay.
Kwa sababu msanii yote mkubwa anapomfollow msanii mwingine kuna jambo nyuma ya pazia.
Okay. Okay.
Tumeona pia mfano mzuri sana mwanadada Mariah Carey ambaye nilizungumzia pia kwenye video ambayo imepita.
Okay.
Ni msanii mkubwa.
Okay.
Kaanza mziki 90, kauza nakala zaidi ya milioni 250 dunia nzima, kitu ambacho ni kikubwa sana.
Okay.
Hizo nasema ni pure sales. Sio masuala ya streaming na wherever.
Okay.
Ndio sasa hivi anafanya streaming na hizo ngoma zake za Christmas sawa, lakini msanii ambaye ni mkubwa sana.
Okay. Okay.
Alipotoa albamu yake ya Caution 2018, alimfollow mtu kama Ty Dolla Sign, Blood Orange, aliwafollow watu kama wale.
Okay. Okay. Okay.
Na tulikuwa tuna wasiwasi, inawezekana vipi mtu kama huyu pop diva akamfollow mtu kama Ty Dolla Sign ambaye ni msanii wa hip hop mgeni akaanza juzi.
Okay. Okay.
Tukagundua baadaye kwamba okay, kumbe kuna sababu, kwa sababu kuna ngoma inaitwa The Distance kwenye albamu yake amemshirikisha Ty Dolla Sign. Kwa hiyo mimi nasema msanii yote mkubwa anapomfollow msanii mwingine mkubwa, kuna jambo liko nyuma ya pazia.
Okay. Okay.
So mimi nadhani kuna uwezekano Ne-Yo akafanya kazi na Alikiba.
Lakini pia Chilema, cha kuongezea hapo, inasemekana kwamba huenda msanii Alikiba kama msanii wa kwanza kutokea Afrika Mashariki kuomba collaboration na msanii kutokea nchini Marekani kutokana na kitendo cha msanii Ne-Yo kuweza kumfollow msanii Alikiba. Lakini pia katika maelezo yako hapo awali umezungumza kwamba msanii mkubwa yoyote wa nchini Marekani anapokuwa amekufollow inamaanisha kwamba huenda kukawepo na project kati yenu. Sasa tukiachana na stori hizo za msanii Ne-Yo kumfollow msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava, tuzungumzie story kubwa ambayo this time imeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ukipita kwenye peji mbalimbali ambazo zimekuwa zikiripoti habari za msanii Alikiba zimekuwa zikidai kwamba kuna ujio wa kolabo mpya kati ya msanii Alikiba humo ndani akiwa amemshirikisha msanii Chris Brown kutoka nchini Marekani. Lakini pia mmoja ya mshikaji mkubwa wa msanii Alikiba anayekwenda kwa jina la Mwijaku, tumeona siku mbili zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram ametufahamisha kwamba kuna ujio wa kazi mpya ya msanii Alikiba humo ndani akiwa amemshirikisha msanii Chris Brown kutoka nchini Marekani. Sasa H Lema, wewe ni moja ya shabiki mkubwa wa pia wa Kiba, lakini pia umekuwa ukifuatilia msanii Alikiba, lakini pia umekuwa ukifuatilia mziki wa nchini Marekani, nikimaanisha kwamba umekuwa ukifuatilia mziki wa wasanii kutoka nchini Marekani. Kwanza unazungumzia vipi kwanza kitendo au story hizi ambazo this time inaonekana zipo mjini?
Okay, kwanza naweza kusema kwamba uwezekano ni mkubwa zaidi wa Kiba kufanya collab na Chris Brown kwa sababu kuna vitu ambavyo vimesimama ambavyo naweza nikavizungumzia. Kwanza kabisa Alikiba alikuwa ni msanii wa kwanza wa kiume kuwa signed na Sony Music Tanzania.
Okay.
Wa kiume nimesema, lakini pia ni msanii wa pili overall, yani kujumlisha wanaume na wanawake, yeye kuwa signed baada ya Nakaya Sumari ambaye alisainiwa mwaka 2008.
Okay. Okay. Okay.
Kiba akasainiwa 2016.
Okay. Okay.
Mkataba Kiba kati na sign na Sony alikuwa tayari amesha sign na Rockstar 4000.
Okay. Okay.
Mkataba wake na Rockstar 4000 uliisha, ulikata.
Okay.
Nadhani pia akaachana kina 7, kina Rockstar akaachana nao akaanzisha KingsMusic, lakini mkataba wake na Sony nadhani bado uko unafanya kazi kwa sababu hatujasikia chochote kitokea kuhusiana na ile mkataba.
Okay. Okay. Okay.
Chris Brown yuko under Sony na mwaka jana nadhani January kama sikosei, kabla hajatoa albamu yake ya Indigo, alikuwa signed by RCA.
Okay. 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 Okay.
Nadhani baada ya kuona wamemuondoa sio R.
Okay.
Kelly kuhusiana na issue zake za nini, ikabidi wamchukue Chris Brown baada ya kumtoa R. Kelly kwenye lebo yao.
Okay. Okay.
Sasa Sony International ambaye ni Chris Brown yuko Marekani, Sony Africa ambayo ni Alikiba yuko Tanzania.
Okay. Okay.
Uwezekano upo kwa sababu tayari ni rekodi ambazo ni lebo moja ambayo tu ina matawi tofauti.
Okay. Okay.
Kuna nadhani pia mabosi ambao watakao shaongea ndani yake. Hiyo ni logic ya kwanza.
Okay.
Sababu ya pili ambayo nifanya niamini ni ile issue ambayo ilifanyika Mombasa, Kenya. Nadhani ilikuwa 2016.
Okay.
Walifanya show kule, ilikuwa ni show moja hivi kusanyisha wasanii kama kina Wizkid, kina Alikiba na wengine, Chris Brown na akiwepo.
Okay. Okay.
Nadhani kitendo cha kuna jambo liliponya lilitokea kule Mombasa.
Okay. Okay.
Kiba alikuwa anatakiwa perform kabla ya Wizkid.
Okay.
Alafu afuate Wizkid, alafu afuate Chris Brown.
Okay.
Naongelea wasanii watatu main ambao alikuwa ni Kiba, Wizkid na Chris Brown.
Okay. Okay.
Kiba alikataa.
Okay.
Akasema no way. Kenya mimi na imani na ukubwa kuliko Wizkid.
Okay.
Na ile ni heshima tu, lazima watu wamjengee heshima mtu.
Okay.
Umenipata vizuri? Kusema ukweli kabisa, kwa Tanzania, kwa Kenya, tukiangalia tu ukubwa wa Wizkid na Alikiba, Alikiba ni mkubwa kuliko Wizkid.
Okay. Okay.
Umenipata vizuri?
Yeah.
Na kusema ukweli kabisa, Kenya Alikiba yuko vizuri. Asa 2016 alikuwa ni mkubwa sana.
Okay.
Sana.
Okay.
Sasa kitendo kile nadhani Chris Brown pia aliona ile saga ambayo ilikuwa inaendelea kwamba okay bwana, huyu jamaa anataka apande kwanza, yeye kwanza aanze kwanza, sababu Alikiba alikuwa anang'ang'ania yeye kwamba kwa nini aanze yeye kufungua show.
Okay.
Na tunafahamu kwamba mtu hata pana open a show ni mtu ambaye ni mdogo.
Okay.
Unaanza wadogo unapanda mpaka unapanda mkubwa wa mwisho. Chris akasema okay, I mean Alikiba akasema okay, siwezi nikaargue kuhusiana na Chris Brown kwamba yeye sio perform mwisho, kwa sababu ni msanii international, ni amekuja ni mgeni, so nimpe hiyo heshima.
Okay. Okay. Okay.
Lakini mimi kutangulia afu afate Wizkid haiwezekani.
Okay. Okay.
Mkitaka nifanye hii show leo hapa Mombasa usiku huu, ataanza Wizkid, afu nitafuata mimi, atamaliza Chris Brown.
Okay.
Ukubwa Kiba aliokuwa nao, uking aliokuwa nao Kiba, walibishana akafia mwafaka.
Mm. Okay.
Jamaa kweli bwana, Wizkid akaanza mwanzo, Kiba akapiga show wa pili, Chris Brown akamalizia wa mwisho.
Mm. Okay.
Aliona ile saga.
Okay.
Kiba alipiga show moja kali sana, alishangiliwa sana.
Okay. Okay.
Chris aliona.
Okay.
Nadhani pia pale aliingiwa na hamu ya kufanya kazi na mtu mzima Kiba.
Mm. Okay. Mm.
Hiyo nadhani ni logic ya pili.
Mm.
Logic ya tatu ni hii picha ambayo inasambaa sasa hivi.
Mm. Okay.
Umenipata bwana, ambayo imepostiwa na watu, nadhani pia Mwijaku nadhani ameposti na
Lakini pia peji mbalimbali za ambazo zimekuwa zikiripoti habari za Alikiba lakini pia zimeposti.
ya zimeposti pia picha ambayo yuko Alikiba akiwa ameshikana mikono anasalimiana na bosi ambaye ni manager wa Chris Brown, anaitwa Anthony Wilson.
Mm. Okay. Mm. Yeah, well, sana. Okay.
Umenipata bwana? Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kuna vitu nyuma ya pazia.
Oh, okay. Okay.
Kiba baba, samahani sana.
Okay.
Sisi ni mashabiki wako, sisi ni wapenzi wa kazi zako, sisi ni wapenzi wa burudani, hasa hasa vitu ambavyo ni pure vinavyotoka kwako.
Mm. Okay. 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 Okay.
Tumekosea, tunajua kuweza kutoa hii surprise ambayo alikuwa anataka kutupa, ila tumeunganisha dots kaka.
Okay. Okay.
Tumeunganisha hii na hii na hii, tumepata mstari ulionyoka. So mimi nadhani hii ni surprise ambayo labda alikuwa anaitegemea kutupa, lakini sana hizi tumeshaanza kuona kwamba kuna jambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atusamee, lakini ndio hivyo, ni washabiki, hana ujanja, tushajua.
Okay. Okay.
Aitoe tu hiyo ngoma.
Okay.
Tushajua hata kwamba ipo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba kutokana na hichi ambacho umetuambia this time, so huenda tutarajie chochote kinaweza kikatokea.
Kabisa, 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 kwa sababu mimi naamini kwamba Kiba wakati amesema kwamba anarudi upya sasa hivi alipotoa hii Sohot, akasema nakuja sasa kwa ajili ya mashabiki wangu, nakuja kuwa consistent, nakuja kuanza kutoa ngoma moja baada ya nyingine.
Mm. Okay. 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 Okay.
Nadhani hii ni mojawapo. Yep.
Okay. So naamini mashabiki ambao walikuwa wanakusikiliza muda huu watakuwa wameelewa kile ambacho umeweza kuwaelimisha kuhusiana na issue hii ya collab. Lakini pia tumeona mashabiki wana kiu sana, mshikaji wangu. Yaani hata this time hapo wanatusikiliza kwenye comment section zao ukisoma wengi wao wamekuwa wakisema bana tunaomba utuletee habari ambayo inahusiana na collaboration bana. Sa wao wanatamani mpaka hivi sasa Alikiba achie international collaboration. Bana wewe kwanza una nini cha kumwambia Kiba? Yaani Kiba kaba Kiba sasa.
Okay, kwanza kuna jambo moja nataka niseme. Wasanii wengi sana kutoka Afrika au wasanii ambao wanatoka nchi ambazo labda sio kubwa kama UK na US kimziki, wamekuwa ni watu ambao wanafanya collab na wasanii ambao labda tayari wameshaisha ile tamu yao.
Okay.
Yaani kwamba wasanii ambao sasa hawapo kwenye ile piki yao.
Okay. Okay.
Tumeona pia hata kati watu wengine pia wasanii wa Bongo hapa sasa kuwataja majina, wakati wanafanya kazi na wasanii wengine wa nje.
Okay. Mm.
Ni msanii wa nje ambaye tayari ameshaisha, yani sio kama ameisha muda wake. Sisi sipendi kutumia hilo neno kwa sababu kila mmoja ana ladha yake ambayo bado anasikilizwa mpaka leo.
Mm.
Kuna watu bado wanafuatilia watu mpaka leo.
Okay.
Ingawa hayupo ile current kivi au kwamba hayupo kwenye waves kwamba anasikilizwa kupitukia labda kama msanii mchanga alivyo au msanii mpya alivyo anavyosikilizwa. Lakini kitendo cha Kiba kufanya kazi hivyo tunavyosema kwamba na Chris Brown.
Mm. Mm.
Chris mwaka jana akatoa albamu inaitwa Indigo.
Okay.
Bado yuko juu.
Mm.
Juzi miezi miwili iliyopita akatoa album yuko na Young Thug.
Mm.
Album inaitwa, nishasahau jina la album, iko na ngoma inaitwa Go Crazy ambayo inatamba sana sasa hivi kwenye chart za Billboard.
Okay.
Na inapanda chart, iko Spotify, iko Apple Music, inapanda sana, iko top 10, inafanya vizuri sana.
Mm.
Kwenye chart za R&B inafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo ni msanii ambaye bado yuko current, bado yuko juu.
Mm.
Kama kweli hii deal itakuwa secured ya Alikiba kufanya kazi na Chris Brown, mimi nadhani itakuwa ndo mara ya kwanza kwangu mimi kuona tofauti labda tuseme na Davido ambaye amefanya kazi na Chris kwamba akiwa tayari yuko juu bado.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Okay.
Nadhani itakuwa ni mara ya kwanza kuona msanii wa Tanzania ambaye anafanya kazi na msanii wa nje ambaye kule nje bado yuko hot.
Mm. Okay.
Umenipata vizuri sio?
Okay.
Kwa ni kwamba yani kama kuna ukweli ndani yake na naamini kwamba upo.
Okay.
Mashabiki wa Kiba tunatakiwa kwa kweli sasa hivi tunyanyue mikono. This is a big deal.
Okay.
It's a good thing.
Okay.
I can't wait.
Okay.
Yeah.
Bana, mimi cha kukwambia ni kwamba sisi tunashukuru kwanza kwa kile ambacho umeweza kutusanua this time kutokea hapa Bongo Media 1, lakini pia tunasema asante na mashabiki naamini watakuwa wamefurahi kwa kile ambacho umeweza kuwaletea leo hii kutokea hapa Bongo Media 1. Lakini H Lema, ningependa kwanza ujitambulishe kwenye mitandao ya kijamii ili fansi wako sasa waendelee kukufuatilia zaidi na zaidi.
Okay, follow my Instagram account iliko inaitwa hlema15. Alafu pia na YouTube channel pia jina ni hilo hilo hlema15, alafu kuna logo imeandikwa pale 3 tips. Instagram kuna vitu, YouTube bado. Sijaendelea kutengeneza madini, yatatengenezwa, yatarushiwa pale, najua nyinyi mpo. Asante sana, nashukuru sana kwa hapa.
Okay, lakini pia mimi ambaye nipo na H Lema right now kutokea hapa Bongo Media 1, nafahamika kwa jina la Christboy_TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Na cha muhimu bana, wewe ambaye unatazama video hii right now kutokea hapa Bongo Media 1, usipite bila kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.